Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano. Vitu unavyopaswa kuwa navyo mwanaume kwa mke wako. Kama mwanaume lazima upate wakati wa kujua unatakiwa kufanya nini kwa ajili ya kulifanya penzi lako lizidi kuchanua. Jambo la kwanza, usafi binafsi. Asilimia kubwa ya wanawake wanapenda sana usafi. Ni ghadhabu sana kukutana na mwanamke asiyependa. Ndiyo maana wanaitwa mapambo ya nyumba au pambo la nyumba. Ni kwa sababu ya hulka yao ya kupenda sana usafi. Mwanamke anavutiwa sana na mwanaume mtanashati. Usafi wako unamfanya ajiamini kuwa na wewe. Hata nyumbani kwako lazima uishi katika nyumba safi. Hata unapokuja kukutembelea anakuta mazingira masafi kuanzia sebleni hadi chumbani. Anapokukuta katika hali ya usafi inakuwa raha zaidi yeye kuanzia hapo alipokukuta na kuendelea mbele. Kujiamini. Mwanamke anajisikia salama zaidi akiwa na mwanaume ambaye anajiamini, mwenye uwezo wa kutetea hoja zake na kujieleza sawia, na sio anayebabaika. Suala la msimamo binafsi kwa mwanamke ni kubwa kuliko hata kumnunulia manukato mapya kila siku. Wakati mwingine mwanamke anawaza kukupima hata katika jambo ambalo amekosea yeye. Ataangalia unavyotoa maamuzi yako, lakini pia atatafuatilia kuona kama utakuwa mwepesi wa kuyabadilisha maamuzi yako. Anataka kuona msimamo wako muda wote, mwenye kujiamini na mawazo yasiyo na matege wala makengeuko. Kujitetea. Kipengele hiki hakina tofauti kikubwa sana na kilichopita, lakini hapa ni kwenye upande wa kujitetea zaidi. Wakati unapodai haki yako mbele ya mwanamke wako, suala la kujitetea linapaswa au linapewa nafasi kubwa sana. Wanawake hawapendi kuwa na mwanamume ambaye wapo tayari kuonewa. Wanataka wenye uwezo wa kusimama kidete kuona haki zao hazichukuliwi kirahisi. Hili si suala la kutetea tu haki yako pekee kama mwanaume, bali inapobidi kusimamia haki ya mwanamke wako. Nisieleweke vibaya katika hili, lakini mwanaume imara ni yule ambaye ana nguvu, anafanya mazoezi na ambaye yupo tayari kwa lolote. Kujali. Wanawake wanapenda sana wanaume wanaojali, wanaowaona wao ni kila kitu na hawatoi kipaumbele kwao. Kama huna tabia hiyo, ujue upo katika nafasi kubwa ya kumkwaza mpenzi wako. Mjali mpenzi wako kwa kila hali. Kumjulia hali kila wakati na kutaka kujua maendeleo yake kutakupa nafasi kubwa sana ya kuendelea kudumu katika uhusiano.